Kichango ni kuchangizana. Nipe nikupe iwe mtindo. Nipe masikio nikupe uhondo. Siku ya leo ninataka tuweze kuangalia memo, uandishi wa memo. Ni vipi, ni kipi unachotakiwa kukiangazia katika uandishi wa memo? Wewe kama mwanafunzi wa kidato cha 4, wewe mwanafunzi wa kidato cha 3, mwalimu mwenzangu, nyote ninawakaribisha tuweze kunyonya raha pamoja. Kwa mfano, umepewa swali na ukaambiwa kwamba uweze kuandika memo kuhusu ongezeko la utovu wa nidhamu kazini na suluhu yake. Mfano, kampuni ya sabuni ya urembo. Memo rejelezi. Rejelezi inamaanisha kwamba unarejelea memo iliyotangulia. Tarehe 19 mwezi ukiwa ni wa 7 mwaka ni wa 2024. Kutoka kwa. Kutoka kwa inamaanisha kwamba huyo ni yule anayeiandika memo. Mfano, mkurugenzi. Kwa. Kwa inamaanisha kwamba hao ni wale ambao wataipokea memo yenyewe ama wale ambao memo inawahusu ama inawalenga. Kwa mfano, wafanyakazi wote. Mada: ongezeko la utovu wa nidhamu. Mwanzo wake. Hili ni julisho kwa wafanyakazi wote wa kampuni hii kuwa kumekuwa na ongezeko la utovu wa nidhamu miongoni mwetu. Kwa hakika, kama tunavyojua, mtu asiye na utu ni mtu kutu. Hivyo, mtu akikosa nidhamu ni sawa na kukosa utu. Nidhamu ndiyo husaidia mtu kufanya mambo barabara bila kuwa na dosari. Kufika kazini kuchelewa ni mojawapo ya njia za kuonyesha mmomonyoko wa maadili. Nina hakika kuwa kila mmoja anafahamu kuwa iwapo sekunde moja itakuponyoka, basi huwezi ukaiwahi. Waliosema kuwa wakati ni hela hawakukosea. Kutoka sasa ni ilani kwa yeyote atakayepatikana na hatia hii. Matokeo yake yatakuwa ni kupoteza kazi kuwa kama funzo. Aidha, kuhusiana na uchunguzi uliofanyika, ilibainika kuwa baadhi ya wafanyakazi ni wazembe katika eneo hili. Ni nani asiyefahamu kuwa ajizi ni nyumba ya njaa? Ni aibu kupokea mshahara kutoka mahali ambapo wewe mwenyewe hutii bidii. Ni uchungu sana kula jasho la mwingine. Iwapo kuna yule atakayepatikana akiwa na ukunguni kazini, basi atasimamishwa kazi kwa muda wa miezi 2 bila huruma. Ukabila si tu adui ya kampuni bali pia nduli katika taifa letu tukufu. Ni jambo la kuuma maini kuona kuwa watu hawashirikiani eti kwa sababu ya ukabila. Ni wazi kuwa nia zikiwa moja, kilicho mbali huja. Utengano hauwezi ukachangia katika ukuaji wa kampuni hata kidogo. Watu wote ni wamoja na sote tunafaa kuwa na utangamano. Kwa wale ambao wanashabikia ukabila watafunguliwa mashtaka. Kusambaza habari za uongo kuhusu mwingine ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Si lazima umshushe mwingine ndiposa uinuliwe ama upate sifa tumbi. Ubora wa kazi yako ndio utakaokupa nafasi nzuri katika aushi yako. Kupitia ubora wa mtu ndipo kazi bora huonekana. Ni hatia kutaka kumtia mwingine motoni. Upanga unaopanga kutumia kukatia mtu mwingine, basi utakukata wewe. Mazingira yakiwa salama, kila mtu atakuwa na usalama kazini. Tusije tukaichokoza bahari iliyotulia, kwa maana ghadhabu yake hatuwezi kuimudu. Uzito wa mwenzako ukiuona kama wako, basi lile zito litakuwa kanda la usufi. Utie saini, uandike jina lako kwa sababu wewe ndiye mwandishi. Uandike kwa mfano Fadhumo Yohana, uandike cheo cha yule ambaye anaiandika memo yenyewe, kwa mfano mkurugenzi.
Na utakuwa umekwisha fanya kweli. Sifa za memo. Wasilisha ujumbe moja kwa moja, yaani ina maana kwamba lile jambo ambalo linazungumziwa huwa wazi, huwa ni la moja kwa moja. Habari hupangwa kulingana na uzito. Hoja zenye uzito zaidi huja mwanzoni. Ina maana kwamba zile hoja ambazo zina uzito huja mwanzo na nyingine huweza kufuata. Huandikwa kwa lugha sanifu. Ina maana ya kwamba lugha ambayo inafaa kutumiwa katika uandishi wa memo inafaa kuwa sanifu na inaeleweka barabara. Makosa. Ni kosa kuandika maswala mengi zaidi katika memo. Hivyo, epuka kuandika maswala mengi zaidi katika memo. Ni kosa wakati ambapo huzingatii muundo ufaao. Kwa mfano, kutoandika rejelezi, kutotia saini, kutoandika mada, kutoandika tarehe na mengine zaidi. Basi, ukiweza kuzingatia hayo, utaweza kuwa katika nafasi nzuri ya kuzoa alama si kidigi. Kufikia hapo nami ninatia kikomo nikiwa ninakutakia siha njema. Ni mimi mwalimu wako Yohana Marko, ama ukipenda Malenga wa Bara. Asante.